Ni mara ya kwanza tunafanya.
Chukua muda gani kukauka
Ni muda ule ule kama unapotumia moto, lakini
moto?
Process ni moja, Mheshimiwa Rais, na pilot ya kwanza ambayo tumeifanya mwaka huu, tumefanya kama tani 60 na imeleta good result, na kwa msimu unaokuja tutafanya mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo.
Gairo
Kwa hiyo pale kutakuwa kuna kama tani 2000. Alafu tunafanya Iringa, tunafanya Sun Cure Urambo. Objective yetu ni kwamba kwa sababu tunalenga lengo lotoa la 3 tani 300,000 ya green leaf kwenye nchi, 30% by 2025 2026 iwe ni sun cured. Na nimemzuia na nasema na wewe upo. Wale mabwana tuliokutana nao Italy ndio wamempa contract. Sasa akataka aende aimport kutoka Malawi. Nimemwambia forget it. Develop sun cured ndani ya nchi kuliko kuchukua ile ya kutoka Malawi kuja kufanya blend.
Kabisa.
Na I said it clearly kwake kwamba akiimport kutoka Malawi we cancel license ya kununua tumbaku. Kwa hiyo tumesha identify maeneo ya kulima ya sun cured kwa sababu na bora tumeanza pilot Urambo, kweli na tumeshindwa kuhama kwenye tumbaku mpaka sasa.
Saini Tabora, nyinyi ndio wakataji miti sana.
Kwa hiyo sun cured nadhani itakuwa ndio direction, na tumekubaliana ili ku build trust ya wakulima, ye mwenyewe alime. Kwa hiyo analima kama hekta 300 mwaka huu, analimia Iringa.
300 tunaanza mwaka huu
Iringa.
Aha. Na wanashamba liko Urambo katika wale walivyonunua hichi kiwanda walipata na shamba Urambo.
Iringa na Urambo
Kwa hiyo na Urambo watalima sun cured ili wakulima waone. Advantage ya sun cured ni kwamba bei yake ni premium kuliko bei ya tumbaku tunayoikausha kwa kutumia mabani ya kienyeji na kuni.
na very environment friendly, hautumii kabisa miti kabisa, hautumii miti.
Kabisa. Haya bwana. Hongereni sana. Haya, asante. Hodi hapo. Habari zenu? Hamjambo, marhaba, marhaba. Asante.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Tunayo fahari na furaha kukaribisha kiwanda cha Mkwawa na kwenye banda la rasilimali watu pamoja na wenzangu. Sisi kazi yetu kubwa ni kuajiri, kubaki na wafanyakazi, kuwatrain na kuwaendeleza. Tunao wafanyakazi wapatao 5,000 kwa sasa, 5,000.
5,000.
Kati ya hao 30% ni wanawake, na tunayo programu ya kipekee ambayo
Mbona nimeona 30% wanawake. Wakati naingia nimeona wanawake wengi kuliko wanaume.
inawezekana leo
Sijui wanawake wamefurahi, wanaume wamenuna. Nikasema kiwanda kina treatment nzuri kweli, mbona wanaume?
kama wanawake wamefurahi na hiki kiwanda, basi treatment ni nzuri, Madam President. Kwa hivyo tunayo program nyingine ambayo ni viwanda vichache kimkoa na kitaifa wanaifanya, sisi tunaita Graduate Trainee Program. Tunachukua wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya Tanzania, tunachukua kutoka Sokoine University, University of Dar es Salaam na vyuo vingine ambavyo ni vya support services. Kwa mwaka huu tumechukua graduate 6 ambao tunawatembeza kwenye kila idara ndani ya kampuni kuona wapi wanakuwa suitable na baadaye tunawapa placement ndani ya idara hizo. Hii inatusaidia kama taifa kupunguza idadi ya unemployment, lakini inawa encourage watoto ambao wako ndani ya vyuo kuona ni jinsi gani waki strive ku succeed wanakuwa na assured employment. Yeah. Karibu sana.
Chukueni wengine kwa mentor tu, ili mtu akienda interview aseme mimi nina uzoefu, nimefanya kiwanda cha sigara miezi 3, ameshapata mentorship, anakuwa meneja mzuri akitoka.
Tunafanya hivyo pia. Tunatoa, ni kweli Madam President, tunatoa internship kwa wanafunzi na hata sasa tunao wa kutosha tu ndani ya kiwanda kila idara.
Asante sana, hongereni kwa kazi.
Karibu sana. Asante.
Asante. Hey, nyie mna maswali na nyie, la kwanza la bima. Tumbaku hii na moshi na nini na harufu, wafanyakazi je, wana bima za afya? 1 2, hivi vidude hivi.
Wote wana.
Endelee.
Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais katika banda letu la afya na usalama mahala pa kazi katika kampuni yetu ya Mkwawa. Mimi naitwa George, ni mkuu wa kitengo hiki, na huyu ni makamu katika kitengo anaitwa Salama Juma. Mheshimiwa Rais, kazi yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wote wanaoajiriwa wanakuwa salama. Ndicho rule number 1. Kama unavyo ni mfano wa ambavyo wafanyakazi wetu wanakuwa kuanzia chini mpaka juu kulingana na eneo wanalofanyia kazi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, Ili kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, ni muhimu sana tufanye training kwamba wawe aware na kile ambacho wanakwenda kukifanya. Kwa hiyo kwa video hii ni mfano wa ile ambayo training ambayo tunaifanya kwa wafanyakazi wetu. Lakini tatu, Mheshimiwa Rais,
Ona wote wamevaa nguo mpya, wamepokea njiani wale wote nguo mpya, magwanda mapya.
hapa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, mfanyakazi anapofika, cha kwanza tunachokifanya kama idara ya usalama ni kuhakikisha kwamba anapata uniform kulingana na idara anayofanyia kazi, kuanzia viatu, uniform na kulingana na idara yoyote ile. Kwa hiyo kwa kofia hizo ya plugs na hizi za vumbi tunagawa. Cha mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi ni kitengo ambacho tunahakikisha kwamba kiwanda chetu na sera za nchi na sheria za nchi na kanuni za nchi, lakini pia kwa sababu zao letu ni la kimataifa, pia tuna comply na sera za kimataifa na nchi nyingine kwa sababu tunauza nje. Hiyo ndio kazi yetu kubwa sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asanteni, hongereni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ya, sasa naomba wote turejee kule, mwache mwekezaji na wale mawaziri wawili, wengine wote tuende banda kuu tafadhali. Wengine wote tuende banda kuu. Mawaziri wawili, Mheshimiwa Rais na wawekezaji, basi wengine wote naomba tuende kwenye banda kuu.
Hii ni site plan ya hii upande wa pili ambayo tunajenga kiwanda cha Serengeti cha sigara. Maeneo haya Mheshimiwa ni magodown ambayo itakuwepo processing plant. Kuna primary na secondary. Kwenye kiwanda cha sigara Mheshimiwa Rais kuna stage mbili. Stage ya kwanza inaitwa primary, ambaye tumbaku ile uliyoiona kwenye box, kabla hujaingiza kwenye kiwanda cha sigara lazima iingie kwenye primary. Inaingia primary, ikitoka primary ndio inaingia secondary. Secondary ndio kiwanda ambaye inatengeneza sigara. Na hapa tuna viwanda viwili kwa wakati mmoja. Tuna primary ambaye tukitoa tumbaku yetu iliyokuwa kwenye box pale, ambaye nilisema ikikaa muda mrefu ina downgrade. Tukishaingiza kwenye primary, kwa maana ile inaweza kukaa hata miaka 10 bila kuharibika. Na cigarette manufacturer wengi, sio wote wana primary, wengi wana secondary ambaye wananunua kwenye viwanda vya primary. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais tuna viwanda aina mbili. Jamani, naomba msogee labda mama aone video. Hii inaitwa ni ngoja ianze mwanzo kidogo Mheshimiwa. Ndio secondary.
Ambayo inatoa sasa production ya sigara.
Inatoa production ya sigara. Nadhani tumechelewa, itaanza kidogo. Lakini kikubwa hapa Mheshimiwa, primary tukishakuwa naye, kwa maana unaokoa ile tumbaku, unaweza kuwauzia kampuni za sigara ambaye hawana primary, wanaye secondary. Hapa kutakuwa kuna viwanda viwili ya primary na secondary. Hii ni site plan itakapokuwa imekamilika. Tunaendelea kumaliza kiwanda kama unapokiona Mheshimiwa Rais. Hiyo ndio video short clip itakuonesha mashine zitakazokuwa zimefungwa kwenye godown hii.
Kwa hiyo mmeanza production au hamjaanza?
Bado ndio tunasubiri mashine kufunga Mheshimiwa. Tunasubiri mashine, mengi yako bandarini. In the next 2-3 months tutaanza kutest sigara yetu. Hii ndio kiwanda itakayo kufungwa mashine zote ambayo unaiona hapo mbele yako Mheshimiwa Rais, na kutakuwa kuna kiwanda kingine pembeni yake hapo. Na itaonekana hii ndio hii inaitwa primary Mheshimiwa Rais. Hii ni primary. Hii ni kiwanda tofauti. Hii una uwezo wa kuiokoa tumbaku yetu ukaweka kwenye primary ukawauzia makampuni ya sigara. Kwa hiyo tutakuwa na primary na tutakuwa na secondary. Na kiwanda hii kama unapokiona, kiwanda hii kwa Afrika nzima. Line 12. Line 12 ambaye line hizi zote tumezileta kwa baadhi ya wateja wetu. Wako wateja Warabuni wana shida sana ya hali ya hewa. Kwa hiyo badala ya kununua raw material kama unapoona ng'ambo ya pili kupeleka, tumeingia mikataba na Mheshimiwa Rais hapa, Mheshimiwa Waziri, tulienda kuonana na wateja wakubwa sana na wametuahidi mbele yake na wametupa mikataba ya kuja kuprocess tumbaku yao hapa badala ya kuiprocess Dubai. Kuna kampuni tatu tumeingia nao mikataba wa Egypt na kuna wengine wazungu, lakini sina haja kuwataja sasa hivi, lakini kuna makampuni mengi yako tayari kuja kutusaidia kufanya processing hapa. Kwa hiyo tutatoa kodi itaongezeka Mheshimiwa Rais, na Wakati nakumbuka nimenunua hii kiwanda, Mheshimiwa Rais, nilienda kwa Mheshimiwa Waziri hapa, alinipa masharti mawili makubwa. Sharti yake ya kwanza nimeshakamilisha na ya pili nadhani iko mwishoni kukamilika. Sharti ya kwanza nilipoenda kuomba baraka yake na baraka yako, aliniomba lazima hii kiwanda kichakate tani 200,000. Tuongeze process ya kuchakata tani 200,000. Leo hii nashukuru maagizo yako nimekamilisha, Mheshimiwa Waziri. Na sharti ya pili alinilazimisha sana, akajaribu kusema, Ahmed, sitaki kuona wakulima wangu wanakosa masoko. Mzizi wa fitna ni lazima uanzishe kiwanda cha sigara tuweze kuepukana na kutokuwa na masoko. Na hiyo agizo ya pili aliyoniomba tulihangaika nayo Dubai, tukakutana na wale waliowakuta kule, wametusaidia sana ziara yako. Pia maagizo yake ya pili ndio yuko mwishoni kukamilika. Baada ya kukamilisha hii, nadhani hatutakuwa na shida ya masoko tena, Mheshimiwa Rais. Tuna
Tulivyoenda Italy baada ya kile kikao, tulikubaliana na wale mabwana kwamba watafanya blending ya brand zao hapa Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutawaruhusu bidhaa zao waziblend hapa, wazalishe kwa product zao, halafu sisi tutawaruhusu as a country ku export. Advantage tunayoipata tu ni moja, kwamba ndio maana tunaanza diversification kwenda kwenye sun cured tobacco na variety zingine. Maana yake watapata flavor wanazozitaka hapa hapa Tanzania. La pili ambalo limekuwepo, tulivyoenda Dubai, kama unakumbuka ulivyotuagiza, tukaenda tukakutana na kampuni karibu tatu. Challenge walionayo wale wanunuzi wakubwa wa tumbaku Dubai ni hali ya hewa. Kwa hiyo wakatuomba sisi tuwasaidie, tu condition ilikuwa ni moja, kwamba tuanzishe kitu kama wanaita watu wa ICD hapa.
ICD ambayo iko hapo
Kwa hiyo watastore tumbaku yote watakaoinunua Tanzania, wataistore hapa, na sasa hivi tumekubaliana na mwekezaji yeye mwenyewe aanze kuijenga hiyo ICD. Kwa hiyo kisha anza kuijenga hapa, tutaongea na Masanja, watatuconnectia line ya reli, then maana yake ni kwamba wale mahitaji yao ya mwaka mzima yatakuwa process Tanzania, yatahifadhiwa hapa, watakuwa wanayachukua kutokana na mahitaji yao. Na advantage iliyoko ni kwamba mikataba imeshasainiwa ya 5 years kwa ajili ya hiyo service. Kwa hiyo tunaamini kwamba by mid next year hivi viwanda vyote vitaanza kuwa operational.
Watuchangie kwenye health nani, health sector, watuchangie na kwenye
Ile
Wameshaongea.
environment, kwa sababu being wanatoa huko wanakuja kuprocess hapa, wanachafua hali ya hewa hii. Kwa hiyo watuchangie.
Wameshakubali mheshimiwa, jana nimeongea nao jana, wamekubali
Jana nilimaliza nao discussion. Ndio maana sikutaka kuisema hadharani.
Okay.
sikutaka kuwataja majina, wamekubali kusaidia kwenye yote aliomba Mheshimiwa Waziri,
Environment.
Kwenye health.
kwenye health, kwenye environment, kwenye visima na kila kitu.
Yeah.
Na ICD anaongelea ni hapa mheshimiwa, ambaye tumeshaanza kuijenga sasa hivi.
Okay.
Na hichi kiwanda kitatoa ajira ya watu sio chini ya watu 7,000.
Okay.
Wakihesabu 12,000 na 7,000 tunaongelea watu karibu 18,000 19,000.
Haya.
Source. Na nitakuomba tena kiwanda hichi wakati wa kuacha uje kuchukua.
Hongera.
Sasa Mheshimiwa Rais anakuja anapata maelezo, anakuja kuweka jiwe la msingi la kampuni hii ya sigara itakayojulikana kwa jina Serengeti. Mheshimiwa Rais atakuwa upande wa kulia hapa na kule kushoto wawekezaji pamoja na mwenyeji wao mkuu wa mkoa.